Debora Fernandes pamoja na Edwin Balua ndio wameitamatisha vizuri kabisa tamasha na au sherehe za wanamsimbazi kunako Simba Day, ambapo wamefanikiwa kufunga mabao 2-0 katika mechi ambayo imechezwa dakika 90 za mchezo dhidi ya APR hao tunawaita hivyo, na wamefanikiwa kupeleka furaha kabisa kwa Msimbazi kuweza kuhakikisha kwamba tamasha lao limemalizika vyema wakiwa wameibuka pia na ushindi katika huo mchezo. Ilikuwa ni fursa nzuri kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba almost 60,000 ambao walijitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa full house kuhakikisha kwamba wanashuhudia namna ambavyo usajili umefanyika katika dirisha kubwa la usajili, ambapo almost wachezaji 13 wapya wamesajiliwa katika kikosi hicho, lakini kubwa zaidi ni kocha mpya, kocha Fadlu Davids ambao pia ni kocha mpya kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kila mmoja alikuwa na hamu ya kushuhudia kikosi cha msimu mpya kuelekea msimu 2024 2025. Lengo ni kuona namna gani ambavyo wataenda kuperform msimu unaokuja kutokana na namna ambavyo wamepoteza tunasema makombe ndani ya misimu mitatu mfululizo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika hali mbaya, hivyo mashabiki wana matumaini makubwa na usajili ambao umefanywa. Ilikuwa ni fursa nzuri kuweza kushuhudia wachezaji ambao walipaswa kuonesha kile ambacho mashabiki wanatamani, na moja kati ya maingizo mapya Debora Fernandes ameweza kufanikiwa kufunga bao la kwanza kwa upande wake kabisa, ambalo lilikuwa bao la uongozi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na Edwin Balua akaja kupigilia msumari wa mabao kunako viunga vya Msimbazi. Dakika 45 za kwanza hazikuwa vyema kabisa, bali mara baada ya kutoka mapumziko kocha Fadlu Davids aliusoma mchezo na kufanya mabadiliko ambayo yalileta performance nzuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama namna possession na umiliki wa mpira mara baada ya mpira kutamatika, Simba wamemiliki kwa asilimia kubwa, almost asilimia 74 katika huo mchezo. Namna ambavyo wanafanya pressing katika huo mchezo imekuwa bora kwa upande wao. Tuambie kwa wewe ambao umezitazama dakika 90, umeona nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Utujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.